Wambui Jones ndio huyo hapa, ongea naye.
Wambui, mambo?
Poa, sema.
Ukaje?
Niko venye unaniona. Niko poa.
Nimekuona uko mrembo.
Aha. Alafu
Umenipendeza. But ukitoa tu hizo vitu umeweka kwa pua, then naona tuko mrembo sana.
Ati? Ati unasema nini?
Sasa nasema
Ah,
nimekuona wewe ni mrembo
asante.
na unapendeza sana.
Mi imagine sikuoni lakini sioni macho zako. Hakuna kitu naona. Naona tu figa, but siwezi kuona poa.
Macho zangu
Hata sijui unakaaje.
hawezi jua, na venye nimekuona naona vizuri venye umekaa.
Huku ni asubuhi mahali niko, kwa hivyo kuna light. Wewe uko kwa giza.
Oh, siko kwa giza, niko tu Kenya.
Okay. Sasa tunasemaje?
Nimeona, nimesema mimi nimekuona, that's why nimeingia hapa.
Mhm.
Then umenifurahisha, sijui tu miaka ni uko na ngapi, but you are okay.
Mimi niko na miaka imetosha.
Imetosha.
Eh,
Naona figa ni mzuri, naona tu iko sawa. But shida tu ni naona tu figa na, shida tu ni ukitoa tu hiyo ring umeweka kwa pua na hii iko hapa tu, you can make a good wife.
iga shida ni kweli ring ndio zinaolewa. Are you marrying me because of my facial expression or what? Ati nikitoa.
You know, that's why niko nakwambia
Wewe ushaanguka mtihani. Mi sijudge venye uko, wewe ushaanza kuniambia nitoe vitu kwa uso. Hapana. Hiyo si poa.
si ati nimekuita,
Hakuendagi hivyo. Unakubali, ushaniambia mi ni mrembo, alafu unaniambia tena nitoe urembo ama nipunguze. Hiyo it makes sense.
si kupunguza.
Unaniambia nikitoa ndakaa kama wife mpoa.
You know, at times
Kwani sahii sikai kama wife mpoa? Eh?
unajua sasa
Ah, we wacha. Mi already ushani put off. Haiwezi, sioni.
saa ushanitoa mapema.
Unikubali tu venye niko, unajua. Kasi hivyo songa. Gidi mi sioni ikiweza hapa. Nilisha kuambia venye na feel.
Gidi,
Okay.
Gidi, ongelesha ndugu hapo.
Gidi, Gidi,
Kiptoo, ongea.
Gidi,
Ongea Kiptoo.
naona mtu ni mrembo but shida ni tu ni hiyo ring ameweka kwa pua. But sijui akiingia box yangu nitaweza, but ashakata.
Eh, nishakataa.
Lakini Kiptoo wakati alikuwa anaongea, wakati tulikuwa tunaanza, alisema hiyo isikuwe issue, inategemea, na akasema ikiwa labda mtakubaliana na labda muamue kwamba mna uhusiano, ni kitu ambayo mnaweza kuzungumza na akubali kutoa. Lakini wewe unataka unamsukuma mapema jamani, na hata mjaanza kupatana, mjaanza kuongea.
Imagine.
Ni kitu ambayo mnaweza zungumza, kwa sababu haya ni mambo, hizi ni vitu ambazo labda wasichana huweka wakati wa maisha yao, lakini ikiwa atakuwa anaingia kwa marriage anaweza toa, eh?
Oh, sawa sawa.
Kwa hivyo unaonaje, umekubaliwa, unakubali?
Wambui,
Ah, mi simtaki.
Wambui.
Mi ashanikasirisha, ananiambia nitoe vitu sijui nini. Ai, sioni mimi.
Eh? Alafu Wambui, kuna watu pia wanaongea
Samahani. Hapana, wacha tuangalie watu wengine wako huko.
Wambui, kuna watu wanasema kwa comments ni kama uko serious. Umetumia nini? Uko sawa? Hauja umeonja kitu kidogo?
Sasa kuonja kitu ama kutoonja, mi nakaa kama niko unstable. Wewe ukiniangalia we Gidi, mi nakaa niko sawa.
Wanaongea kwa comments.
Sasa umeanza kujudge Gidi.
Ni kwa comments. Ungependa kuangalia kwa comments?
Sasa umeanza kujudge Gidi.
Kiptoo anasema nini?
Hebu nionyeshe mtu mwingine ni decide. Siwezi settle na huyu. Huyu mi sioni.
Gidi, Gidi.
Sema Kiptoo, sema Kiptoo.
Naona huyu mrembo si serious. Venye hata ameanza kukucharge wewe mwenyewe.
Ni sawa, haina shida.
Ni kama hayuko serious.
Mi niko serious but haiwezekani mimi na wewe. Wacha tu kila mtu atembeze kakubwa kakubwa.
Wajua tukikuja, wajua, wacha tukwambie kitu kimoja mrembo. Wajua tukikuja hapa si ati tuko in relationship, tunakuja hapa kutafuta warembo wenye leta watakuwa mabibi zetu. Sasa ukakuja hapo sasa na unaanza kutoa masharti mengi, hautaki hata kusikiza venye tunakwambia.
Si masharti.
Unajua mimi Unajua tuna
Si wewe ndio umeniambia nitoe hizi vipuli niko nazo. Mi nikasema siwezi toa. Sasa juu nakataa venye unataka nimekuwa mbaya. Ah, we pia we wacha hizo.
sasa wewe
Kama haiwezi haiwezi, kubali dadi, usilazimishe kitu. Mi siwezi, wewe kubali tu haiwezekani na utembee tu na Yesu.
Gidi.
Boy ako maji, mi siko maji. Hawa watu wanarukanga vichwa sasa.
We Kiptoo, Kiptoo sema.
Maji
Ai.
Leo mmeanza hicho na mabaya. We, hii tutatoboa kweli. We Kiptoo amua. Kiptoo unasemaje?
Yeah.
Hii ndio
Gidi. Gidi.
sema Kiptoo. Niambie Kiptoo.
Mi naona huyu tunararuana na vivata tuingie kwa inbox.
Ona sasa, ushaanza kujijazia vitu hakuna. Unaona mimi kanaweza raruana na wewe. Nimekwambia reality huwezi deal nayo. Pole bro man. Afadhali tu kubali venye iko. Kuraruana tunararuana saa ngapi?
Sawa,
Mi sina time ya war.
sawa,
Mi ni rasta, kumbuka. Kwa hivyo siwezi anza kuleta na vita na watu kaa wewe.
wewe ni rasta.
Na kuitia vijana wanakupiga. Kaa hivyo ndo unataka, but mi si mtu wa vita. Aki Giditu nitafute tu mtu mwingine.
Okay.
Mi hapa naona ni kama nimewezwa.
Sawa, ni kama wesani. Wesani na marriage by the way.
Okay. Okay. Kiptoo.
Gidi.
Kiptoo. Yeah. Sema Kiptoo.
Naona huyu ni kama amekuja tu kutuenjoy hapa tu hapa. Kama she can't be serious by the way.
Juu nimekukataa mi si serious.
To the way she react, the way she talk dictates a lot.
Yeah, thank you, Professor.
Unajua at times, I don't advise you, but I was just saying.
Aya, make your remarks alafu tuendelee. Ehe, unasemaje Kiptoo? Make your remarks.
So, Wambui, Wambui, Wambui,
Nakusikia.
hebu unanisikia? Juu nimeona CS sana na wewe, but I'm just saying that ukifikia kiwango ya kutaka kuolewa, ujiseti ukae kama mwanamke.
Juu nakaa kama mwanaume saa hii.
Sawa sawa.
We pia we mawaidha zingine enda upeleke huko. Unaniambia nini sasa?
Nakwambia tu ukweli. Unajua mwanamume si ati mwanaume na
Sawa, ushasema ni sawa, wachia hapo. Sitaki kusikia kitu ingine unasema. Sema nini wewe? Ati nikiwa tayari.
Haya, kuna mtu amesema peace, love and unity. Kwa hivyo peace tafadhali. Kwenyu poleni sana na pole sana Kiptoo, haijaingia na vile ulikuwa unataka, kwa sababu wewe unasema ulikuwa umependa huu mrembo, lakini unajua mimi kwa nini ni kama namtetea Wambui kidogo, alikuwa shasema wazi, akasema yeye ni Rasta girl. Na ukikutana na mtu anakuambia ni expect urasta, eh?
Saa I'm so
Kwa hivyo Kiptoo, utakubali kwamba amekukataa na tuendelee mbele na show, si ndio?
Ndio, maisha yaendelee.
Saa hamna shida, hamna shida.
Haya, pole sana, pole sana.
Hamna.
Hiyo ni Rasta girl. Aki mmeanza hii show na vituko siku ya leo. Rehema. Hey! Huyu ni Rehema. We. Wacha niweke fire. Hiyo ni fire ya Rehema. Fire! We. Aki Rehema, you're looking hot. We.
Thank you.
Karibu sana kwa show.
Thank Asante.
Hey! Hii umenunua leo ama imekuwa tu kwa wardrobe ukingojea siku moja uingie nao kwa unganisho?
Zangu ziko kwa hii ya Kiptoo na Wambui. First of all, ningependa kuambia Kiptoo, hata mimi nina ring yangu kwa pua, ukiangalia vizuri iko hapa.
Yani nimeiona, tumekuwa tukiiona.
Na hii haifanyi niwe ati I'm not good wife or I'm not good woman. You don't judge people na vile wamevaa ama vile wamenini, yani hizi rings hizi ni mapambo. Wanawake tunaruhusiwa kuweka mapambo. Hata vitabu vya dini vinakubalia tuweke mapambo. Unaona? So kujudge Wambui kwa ajili ya vile amejipamba pamba ni makosa. Tena Wambui alikuwa amejieleza vizuri. Hata mimi leo hii mume wangu akiniambia Rehema, sitaki hii kipuli kwa mapua na anipe sababu, nitaitoa.
Kweli?
Unaona? Lakini as long as inanifurahisha mimi na inamfurahisha yeye, Whatever people say, mimi huwa hainistui, kwa sababu watu wamekuwa wakitujudge wrongly, wakiona mwanamke amevaa kipuri kwa mapua wanakujudge wrongly. Don't judge people kama haujaongea naye ujue vile yuko. Unaona? So na Wambui pia, Wambui amekuwa amekasirika kwa sababu alikuwa amejieleza by the way. Na Kiptoo kama alikuwa anataka Wambui angekuja ongea na yeye after wameenda inbox ama wakielewana, amwambie tu kwa utaratibu, Wambui, mimi hizi mambo ziko kwa uso, tafadhali kama tunaweza kuenda tukipunguza polepole itakuwa sawa, itakuwa sawa.
Kweli.
But you don't dictate to a woman what you want hata kabla hamjapatana na yeye. Unaona? So tuseme sasa show saa hii ndio show inaanza.
Ndio inaanza.
Rehema amekuja, show inaanza saa hizi.
Rehema na mavazi nakwambia, karibu sana, karibu sana. Na nakubaliana na wewe Rehema, kwa sababu yule ndugu yeye aliingia tu akaanza mambo ya vipuli, na Wambui alikuwa shamba vizuri sana.
Asante. Yeah.
Yeye ni Rasta girl, hiyo ndio maisha yake, hivi ndio huko. Kwa hivyo anataka mwanamke.
Na we all know how Rasta girls wanakuanga.
Yeah.
So kama wewe ni mrasta, unajua yeye alijitangaza na kusema yeye ni Rasta girl, alikuwa amejitangaza.
Mkubali.
Anybody who is willing to deal with a Rasta woman ajitokeze.
Kubali.
So Kiptoo kama ni church boy, atafute church girls.
Kweli kabisa Rehema, na karibu sana, asante sana.
I have a mini boutique in the house.
We, karibu sana kwa show.